Katika haya madhabahu. Nao uko pale nje ukifanya kazi ndiposa ukaweze kuleta kwa madhabahu. Utasema ya kwamba mimi sitang'ang'ana kwa ajili ya kuleta fungu langu la kumi, ilhali apostle wiki mzima ninamtafuta siwezi mpata. Ukimhitaji kesho kuja, ukimhitaji Wednesday kuja, hata saa zingine weekdays tuko, ni vile hamwezi mkajua. Kwa hivyo utasema ya kwamba ati mtumishi wa Mungu afanye kazi, kwa hivyo sitapeleka ile yangu. Ama utakaa kwa nyumba tu kusema ya kwamba Mungu ninahitaji baraka, na uko pale unaomba, unamulilia Bwana, ila hali ukimaliza maombi unajifunika blanketi. Pesa zitajileta. Tunaongea kuhusu pesa. Pesa zitajileta, haziwezi kujileta. Hata ukinung'unika mbele za Bwana umwambie ya kwamba Mungu ninahitaji, ni lazima Bwana akupee. Bwana ninahitaji chakula. Wakati wa mana ulipita. Ni lazima ung'ang'ane ndio ukawekelee chakula kwa meza, mikono yako yafanye kazi ndio ukaweze kubarikiwe. Na hizo baraka unapokea unaleta kwa madhabahu, naye Bwana anakubariki na tena na tena. Haleluya! Kwa hivyo niko na mambo nataka tukaweze kuzungumza siku ya leo, nikiongea na watu ambao wanafanya kazi. Tunahitaji kanisa la Bwana ikainuke. Hatutakubali roho ya maskini ikakue katika hali ya madhabahu kwa ajili ya kukaa tu kwa nyumba. Tuko pale nanyonyesha, niko na mtoto, mi nimetafuta kazi, nimechoka. Unakuwa na mambo mengi, excuse. Nauliza Bwana, mbona sijakuona? Utamuona wapi? Ila hali anakuambia toka, uende ukatafute, na chakula ya mikono yako utaikula. Haleluya. Tuingie katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Tuingie katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28. Kitabu huwa naipenda sana. Mtumishi wa Mungu kwa pale.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Hebu kwanza nisomee huo mstari wa kwanza. Nisomee huo mstari wa kwanza tu peke yake tu.
Nitasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kwa bidii na ufanye yale maagizo Bwana amekuambia,
nikuagizayo leo,
na yale ninakuambia siku ya leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
atakuwa mtu wa kupendeza. Haleluya! Huyo ni Bwana akinena na wana wa Israeli, ni kwa ajili ya kusikiliza yale maagizo ambao Bwana alisema, mkisikiliza yale maagizo ninawaangazia siku ya leo, kuna jambo nitafanya katika maisha yenu.
Amen.
Kwa hivyo nami siku ya leo mkisikiliza sauti ya Bwana kama maagizo ya Bwana ambayo ananena siku ya leo nanyi, Bwana atawapeleka mbali, mtakuwa watu wa mataifa, mtabarikiwa na mtainuliwa. Haleluya! Na baraka za Bwana mtaweza kuzipokea. Na ikiwa siku ya leo kuna mtu ananisikiliza na tunasema ya kwamba tuende tufanye kazi ndiposa tukaweze kubarikiwa, ila hali wewe unakaa katika nyumba yako, ole wako. Tunahitaji ukaweze kuleta matoleo katika haya madhabahu. Tunahitaji ukaingia kwa mfuko wako ukatoe fungu la kumi. Tunahitaji siku ya Sunday usimame na nyumba ya Bwana. Ukisikia ni kutoa kuvunja madhabahu, uko pale unavunja madhabahu, na madhabahu itavunjwa na mtu wako tu. Kwa hivyo ninasema ukinaposikia maagizo ya Mwenyezi Mungu siku ya leo, anasema siku ya leo tufanye kazi, tulete chakula katika nyumba ya Bwana, haitaweza kupungukiwa. Haleluya. Twende mstari wa 12. Mstari wa 12.
Mstari wa 12 nitasoma. Atakufunulia Bwana zake, tarudia. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikiwa kazi yote ya mkono wako,
Na kubarikiwa kwa kazi ya mikono yako,
nawe utakopesha mataifa,
nawe utakopesha mataifa,
wala hautakopa wewe.
nawe utakopa wewe. Haleluya. Kwa hivyo ni yeyote anahitaji mkono wake ubarikiwe, atakuwa mtu wa kukopesha, atakuwa mtu wa kutoa katika haya madhabahu. Kwa hivyo Bwana kuna maagizo ametupatia, nayo mkono wako ukiwa utakubali ufanye kazi, utabarikiwa. Kwa hivyo hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu anaachilia kwa wale watakubali mkono yao ifanye kazi. Mkono wako unafanya kazi, mtu wa Mungu. Tukikosa kufanya kazi, roho ya umaskini itakuwa katika nyumba ya Bwana. Tutakuwa tukizungumza tukisema ya kwamba mimi ninashindwa, ni kitu gani kinaendelea, lakini Bwana anatuambia atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo tutoke tufanye kazi, tulete. Usiwe tunaongea kuhusu fungu la kumi, ila hali tunaongea na watu ambao wanalala kwa nyumba. Tunaongea kuleta uzao wa kwanza ama kutoa sadaka, ila hali tuko katika boma zetu hatutaki kufanya kazi. Tunataka kukua mzigo kwa watu wengine. Kuna mtu ameamua kuwa mzigo kwa mwenzake. Kuna mtu anataka kuwa mzigo kwa madhabahu. Ndiposa Roho wa Bwana anatuambia siku ya leo tuache kulalamika kwa Mungu ili hali hatufanyi kazi. Kwa hivyo ikiwa hutaki kuwa mzigo kwa mwenzako, tutoke tufanye kazi, ndio tukaweze kubarikiwa. Twende katika kitabu ya Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili. Kabla hujafika kwa Timotheo, hapo tu hapo, kile kitabu tunapenda kujificha sana. Timotheo wa pili, tuanze hiyo mstari wa 3. Timotheo wa pili, Wathesalonike wa pili, kitabu
Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, ndugu, twawaambia katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kufuata mapokeo mlioyapokea kwenu. Mstari wa 7. Mnajua wenyewe jinsi iliwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu.
Bila utaratibu kwenu.
Mstari wa 8. Wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure,
Hautakula chakula cha mtu bure.
bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Tulifanya kazi usiku na mchana. Tusikuwe watu mzigo. Haleluya. Ni kwa ajili ya kukaa bure tukue mzigo kwa wengine.
Amen.
Ndio tunasema ya kwamba tuondoe roho ya uvivu, ndio tufanye kazi watu wa Mungu. Tuache kuwa watu wa kutegemea watu. Kuna mtu anang'ang'ana usiku na mchana kwa ajili ya kufanya kazi, ila hali wewe unangojea afanye kazi ndio akupatie. Neno la Bwana linatuhimiza ya kwamba tusikae bure. Haleluya. Tufanye kazi ndio Mungu akafanye nini?
akatubariki na baraka zake, kwa maana yeye ni mwingi wa rehema. Chochote tunahitaji kutoka kwake, Mungu atatubariki. Haleluya! Ndio Mungu atubariki kwa matoleo yetu, ni lazima atupitishie kwa mitihani. Ndio Mungu atubariki matoleo yetu, ni lazima atupitishie kwa mitihani. Kuna mitihani Bwana anatufanyishia kwa ajili ya matoleo, na ndio Mungu akubali kwa ajili ya kukubalika ile baraka yako ama yale matoleo, ndio akaachilie baraka zake. Ni lazima afanye mtihani kwako, na mitihani mitatu. Mitatu. Ambao mtihani wa kwanza ni kwa ajili ya kutoa dhabihu, sacrifice. Andika hivyo, sacrifice ama dhabihu. Mtihani wa pili ni sadaka ya kuteketeza ama burning offering. Wengi wetu tunajua. Ya tatu, sadaka ya damu. Hizo ni sadaka tatu ambazo Bwana anaweza kukuchunguza nazo kama kanisa, akaweza kuelewa uhusiano wako na Mungu vile ulivyo. Siku ya leo nataka nikajue ama tukafahamu vyema kama kanisa, tukaelewa ni sadaka gani ambao hauja apply katika hali ya matoleo. Wewe ni mmoja wa kutoa sacrifice. Tunaposikia tutoe dhabihu katika haya madhabahu, unajikunja ama kazi yako ni gani? Ni lazima hiyo sadaka ya dhabihu, sadaka namba 1, hiyo sadaka ya dhabihu ni sadaka inafaa kukugharimu. Nataka muandike, ni sadaka ambao inakugharimu wewe mwenyewe. Na hiyo sadaka inanga mazungumzo. Tutazungumzia hiyo sadaka aje? Sadaka ambayo haina mazungumzio yoyote ni sadaka ya dhabihu. Tuingie katika kitabu ya Marko. Marko 12 ni sadaka ya dhabihu, sacrifice. Twende katika kitabu ya Marko
Marko sura ya 12
mstari wa 14.
mstari wa 14.
44. Marko 12:44. Tuendelee hapo, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 44.
Tuanze hiyo mstari wa 41.
Marko sura ya 12 mstari wa 41.
Na moja.
Nitasoma. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano waitiao pesa katika sanduku. Matajiri wengi wa mingi.
Fika hapo mtumishi wa Mungu kwanza. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba akaketi akielekea katika sanduku la hazina. Ni nani huyo? Ni Yesu.
Yesu.
Yesu akakaa karibu na sanduku la hazina, ndio watu walete sadaka, walete watoe mahali pale, akiwa anatazama jinsi mkutano unayotoa sadaka ama unatoa mapesa pale. Wacha tuziite mapesa, kwa maana wengi wetu tumebarikiwa, kwa hivyo tutaingia kwa mfuko tukiangusha pa hivi. Kwa hivyo akawa anaangalia tu, kama vile tumetoa sadaka ya siku ya leo. Alituma malaika, anaangalia fulani ametoa 50, fulani ametoa sadaka, bahasha ikiwa na sadaka. Neno La Bwana anatuambia anakaa karibu na hazina. Haleluya. Akawa ameketi karibu akitazama vile wanafunzi wanafanya ama makutano ama vile watu wa kanisa ambao Yesu alipitia hiyo wakati, ajionee vile watu wanatoa. Hebu tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 42. Akaja mwanamke mmoja
Neno la Bwana linatuambia kunakuja mwanamke mmoja
mjane maskini,
mjane maskini. Na Bwana anatazama wanawake maskini sana, ambao wanaitwa wanawake wajane. Hey. Na wanaitwa maskini. Mwanamke mjane ambao hana mtu wa kumpatia kitu. Tuendelee.
akatia senti mbili,
Akatia senti zake mbili,
kiasi cha nusu pesa.
akaka kiasi ya nusu ya pesa.
43. Akawaita wanafunzi wake
Akaita wanafunzi wake.
akawaambia,
Yesu akawaambia hivi, amini nawaambia watu wa Wema Gospel Church,
amini nawaambia, huyu mjane maskini
huyu mjane maskini
ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina.
ametia kitu cha dhamana katika kapu la sadaka. Kwa hivyo mwanamke mjane aliingia kwa mfuko wake, akaangalia kile ako nacho, akawa senti mbili na akaleta kwa madhabahu. Neno la Bwana tuambie siku ya leo, Bwana angaliangi kile unatoa, anaangaliaga kile umebakisha. Nani ananiunga mkono? Nani ananiunga mkono? Bwana atatazama kile umetoa siku ya leo, anaangalia tu, anatazama, anaona, lakini kile umebakisha katika mfuko wako, hicho ndio anaangalia. Akatazama huyu mwanamke mjane, akaona kile ako nacho ni senti mbili, ametoa na moyo wa upendo kwa madhabahu. Lakini wengi wetu tunapoleta kwa madhabahu, Yesu akaambia wanafunzi, angalieni vile mwanamke ametoa, kwa maana yeye hakutoa ni kwa ajili ya aonyeshane niko na mingi ama niko na kichache. Alitoa na moyo mmoja wa kile kilikuwa kwa mfuko wake yote. Watu wa Mungu, tunapotoa sadaka katika haya madhabahu, tazama ni kitu gani ambacho umebakisha katika mfuko wako, ndio dhabihu yako ikubalike. Angalia ni kitu gani umebakisha, ndio dhabihu yako yakubalike katika haya madhabahu. Kwa maana tunapotoa sacrifice, ni lazima tuangalie ni kitu gani ambacho tunatoa kwa madhabahu. Kwa hivyo mwanamke mjane alikuwa na roho ya umaskini, akatoa kile ambacho alikuwa nacho na upendo, akijua Mungu atamtembelea. Watu na wanafunzi wakatoa pesa zikajaa kwa kikapu. Hebu endelea mtumishi wa Mungu, zilijaa ama hazikujaa? Enda 44.
Mstari wa 44 nasema ya kwamba maana hao wote waliotia baadhi ya mali ilivyo wazidi, bali huyo katika umaskini wake ametia vyote alikuwa na riziki yake.
Kile alikuwa nacho ndio akakubarikiwa. Kwa hiyo Mungu lazima aangalie sacrifice kama tunapotoa dhabihu. Kwanza ni lazima Mungu atazame. Angalie unapoenda kuleta dhabihu, ni nini umebakisha katika mfuko wako, katika ni nini umebakisha. Kwa maana unaweza kuwa Hanania na Safira. Tunaongelea kuhusu matoleo, sijawarudisha nyuma. Walileta 10%. Wakauliza na Mtume Paulo, mbona mnadanganya Roho wa Bwana? Kwa maana Mungu hakutazama kile walileta, alitazama kile walibakisha. Akaona sio 10% ya kile wameleta kwa madhabahu. Kwa hivyo ni lazima tuangalie vizuri watu wa Mungu. Kile umebakisha kwa mfuko wako, kile umebakisha kwa nyumba yako, ni wapi na kile umeleta kwa madhabahu.
Ndio Mungu akakubali sacrifice yako, ndiposa Mungu akakubali dhabihu yako. Tunaposoma kuhusu Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa mwaminifu mbele ya macho ya Bwana, akamtolea mtoto wake wa pekee Isaka. Mtihani ambao ulikuwa mgumu sana kwa Ibrahimu. Alikuwa na machozi kwa muda mwingi, alikuwa analilia Bwana kwa ajili ya kupokea mtoto. Lakini kitu moja, tazama, hakumtoa Ismaeli, na Ismaeli alikuwa bado mtoto wake, lakini sio wake na Sara, kwa maana kuna madhabahu ama kuna ombi aliweza kuomba Mungu ambariki. Haikuwa mtoto wa kutesti kama anaweza kupokea mtoto. Ibrahim Ismail alikuwa mtu wa kufanya testing, lakini wakafanya testing na kuja kazi, Ibrahim akajua basi hapa anaweza pokea mtoto. Na katika hali ya maombi bibi yake Sara, na Mungu akatenda jambo, wakapokea mtoto wao, mtoto wa kipekee, na akawa na wakati mgumu, lakini neno la Bwana linatuambia alikuwa mwaminifu mbele za Bwana. Hakuwa na wakati wa kuuliza bibi yake. Akaambiwa na Bwana, nataka na unitolee huyo mtoto tu wa kipekee nilikupea, ninahitaji unitolee sacrifice. Hakuuliza mke wake tutafanya nini? Aliamua ni hapo na hapo, na Bwana akamwelekeza ni wapi atatoa. Haleluya! Hakuchukua nafasi ya kuuliza Bwana, ninasikia unanipeleka katika mlima wa Moria, na ninapotazama ninaona ni mbali, ninapotazama ninaona haifai. Hakuwa na wakati wa kuuliza maswali, anasikiliza sauti ya Bwana. Anasema, anaambiwa na Bwana, ninahitaji ukanitolee sacrifice ya huyo mtoto, na ninahitaji ukapeleke katika mlima. Na Isaka na Ibrahimu akafanya vile aliweza kuagizwa na Bwana. Wengi wetu si ati hatusikii sauti ya Bwana, lakini tunapokaa wakati wa matoleo tunasema labda ninasikia ni kama ni mtu anaongea ama ni mawazo yangu ninawaza. Tunanenewa na Roho wa Bwana, anatuongelesha. Kuna kitu nahitaji ukatoe sacrifice katika nyumba yako, lakini unasema ya kwamba ni lazima nisikie na mwenzangu ama ni lazima nisikie na apostle, ila hali Bwana amekuongelesha. Bwana akamwambia hilo ndio ninahitaji ukaweze kunitolea. Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine, alikuwa na huyo tu wa mke wake, na kwa maana alikuwa mwaminifu mbele ya Bwana, hakuuliza mawaidha ama hakuuliza Bwana ama kuwa kunung'unika mbele za Bwana. Alifanya vile Bwana ameweza kumuelekeza. Watu wa Mungu, tunapoona vile mwanzo, tunaposoma vile Kaini na ndugu yake Abeli, neno la Bwana linatuambia ya kwamba sadaka ya Abeli ikaweza kukubalika na Bwana kwa madhabahu, lakini ya Kaini ikaweza kukataliwa. Kwa nini iliweza kukataliwa? Kwa maana Bwana alitazama Kaini anapoleta kwa madhabahu, amebakisha nini katika hali ya mazao yake katika ukulima wake. Kwa hivyo Kaini alisikia ni hali ya kuleta sacrifice. Ni wakati umefika wa kutoa dhabihu. Akaingia tu kwa nyumba, akaenda akachota mazao yake tu. Ila hali ya kutazama Bwana umesema ni wakati wa kutoa sacrifice. Akae chini anaone ni kitu gani aweza peleka kwa madhabahu. Akaingia tu Lakini neno la Bwana inatuambia ya kwamba Habili aliingia katika shamba lake ya ama zizi lake la ng'ombe, akaangalia akaona ng'ombe yake ambayo imenona, ambayo inapendeza, bila kuangalia ya kwamba hii imenona hivyo ndio nitapeleka kwa madhabahu, bila kuangalia ni kitu gani. Aliangalia hivi akaona ni kitu chema ambacho kinaweza pendeza, kinaweza kugusa moyo wa Mungu, na akaweza kuletea Bwana kwa madhabahu. Na ndio wengi wetu tunajua matokeo ya Kaini na matokeo ya Abeli. Kaini akaweza kupokea laana, Abeli akaweza kubarikiwa. Ni kwa ajili ya matoleo yake, dhabihu yake, sacrifice, watu wa Mungu ambao tunaleta kwa madhabahu. Ni lazima uangalie katika hali ya kutoa sacrifice. Ni lazima uangalie ni kitu gani unatoa, kutoa tu sababu watu wanatoa, sio kutoa tu kwa ajili ya utoe. Ni lazima uangalie matoleo yako ama mapato yako vile Bwana anakupea. Huyo Ibrahimu ndio church. Lakini Ibrahimu hakukaa huyu umepeana ni Bwana. Kwa maana ni unafaa kwa ya kwamba kutoka katika mikono ya Bwana. Neno limetuambia ya kwamba itabariki kazi ya mikono yetu. Ikiwa Bwana anasema ya kwamba yeyote atakubali kutii na kusikiliza vile ninamwagiza na kusema ya kwamba ninabariki, nitabariki mikono yenu, ni kumaanisha ile kazi umenafanya ama kile uko nacho kimetoka katika mikono ya Bwana. Kwa hivyo Kaini akawa na uchungu katika moyo wake. Abeli akaweza kubarikiwa. Twende niwache kuongea kitu changu. Twende katika hiyo kitabu ya Mwanzo 4.
Mwanzo sura ya 4
Mstari wa 3, mstari wa 5.
mstari wa 3 mpaka wa 5. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Abeli naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Silo zile zimenona.
Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake,
Akamtafakari Habili kwa ajili ya sadaka yake.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Uso wake ukakunjana kwa ajili ya Bwana hakukubali.
Mstari wa 6.
Fika hapo mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kitu moja ninajua, Mungu hapendezwi na sadaka zote. Mungu hapendezwi na sadaka zote. Kwa hiyo sadaka kwa ya madhabahu ikose kugusa moyo wa Mungu. Kwa hivyo angalia sadaka yako, angalia dhabihu yako, angalia fungu lako la kumi. Sio yote itagusa moyo wa Mungu. Sio sadaka zote zitagusa moyo wa Mungu. Ni lazima tuangalie dhabihu ambayo itagusa roho wa Mungu. Kama sadaka yako Bwana ameikubali. Sijui kama fungu lako la kumi Bwana amekuikubali, ama umeinguza nguza, ama umeinguza nguza, umeiuma kidogo kidogo, ama umesema ya kwamba mahesabu sikufanya vizuri. Kwa Kwa hivyo sio sadaka yote Mungu ataweza kuikubali kwa madhabahu. Kwa hivyo ya Kaini ikakataliwa, hata kama alileta, alikataa, Bwana aliweza kuikataa kwa ajili ya moyo wake. Niliwaambia upendo kwa ajili ya matoleo. Lazima tukue na upendo, ujue ni nani unatolea, ni nani amekupea kile unatolea, unatoa kimetoka wapi? Ikiwa kimetoka katika mikononi mwa Bwana, ni lazima uwe na hiyo upendo, ndio dhabihu yako ama sacrifice yako ikaweze kukubalika. Haleluya. Wengi wetu tunaingia katika hali ya shida kwa maana sisi ni waizi. Sasa Bwana amepatia saa hii tuko wa mwezi. Na kuna mmoja alikuwa amesema kwamba watu wa Mungu ni madhabahu. Matoleo sio ya apostol. Ikifika nimewaambia macho ya Bwana anatazama kile na kile. Akasema ya kwamba mimi nitaleta ni apostle. Hii wakati nitaleta fungu la kumi. Tuko kwa mwezi, tuko kwa mwezi. Lakini vinywa zetu ndio zinatufunga. Lakini tunataka kufanya haya, sawa, endelea. Tunapotazama, mimi nilisikia akisema ya kwamba nitatoa kwa apostle nitatoa. Maana ni mwezi anashindwa, we nimelipa nyumba, nimenunua chakula na sijapeleka. Na hata nilikuwa nimeambia pastor, aki pastor, hiyo kiti ni lazima nilete. Sasa nikifanya mahesabu bounce, nashindwa nitafanya nini? Neno la Bwana linatuambia hivi katika kitabu ya Mwanzo, wazazi wetu wa kwanza alikuwa nani? Adamu na Eve. Walisherekea shamba la Edeni, lakini kukawa kuna mamlaka ambao wamepewa na Mungu. Kaambiwa, unaona hii mkule zile zingine zote, lakini hii mti hapa usijaribu kugusa. Kupea, lakini ile moja tu usijaribu. Vile walikula mti walifanya nini? Si tunajua, tunasoma Biblia. Kwa hivyo leo ninahitaji kusikia Roho akiwa amefurahia kwa madhabahu, kwa maana tuko mwisho wa mwezi, watu wameingia kwa mfuko, wametolea Bwana matoleo masafi. Kwa hivyo tuchunge sana watu wa Mungu, tuchunge sana kwa ajili ya sadaka ambayo tunaleta kwa madhabahu. Sadaka ya kuteketeza ama burning offering. Wana wa Israeli, tunaposoma Old Testament, tunaona vile walikuwa wanatolea Bwana sadaka ya kuteketeza. Wanaleta kwa madhabahu. Walikuwa wamejua kujitolea ni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Waleo hatuwezi kuleta sadaka ya kuteketeza kwa madhabahu.
Letwa kondoo, tunaingia kwa mfuko tunaleta. Hiyo ni ile kwanza familia. Hapo kwa mfuko sadaka ya kuteketeza. Ndio tunaanguka lakini wengi kwa nini? Kwa maana tunapotoa sadaka ya kuteketeza, tunakuwa madhabahu, unaweza ngiri 10 unaleta kwa madhabahu. Unapoleta kwa madhabahu, unakaa huko nje, maana umetoa pesa, at least unasikia umetoa. Unaona ngiri 10 ni pesa ukiwa umeangusha kwa madhabahu. Uko pale umeanza kujigamba. Hapo ndio wengi tunaangukianga. Unajua mimi hii mwezi nilitoa ngiri 10 mimi. Imekuwa ni wimbo. Wengi wetu tunaanza wimbo. Tunaanza wimbo, unajua Apostle aliniambia na nikafanya. Kwa hivyo uko katika nyumba yako, hiyo ndio wimbo ambao uko nayo. Wana wa Israeli walipotoa sadaka ya kuteketeza, walikuwa wanaleta sadaka kwa madhabahu, wanaleta ng'ombe zinateketea pale, wanatoka wanaenda. Na ikiteketezwa inakaa jivu. Inakaa nini? Inakaa jivu. Tulienda huko makaburini huko tukiwa na apostle wakati mwingine. Kwa wale kuna wale wanachoma. Wakichoma, tukaenda kuangalia mtu alikuwa anachoma, alikuwa mwanaume. Watu wake wamekuja, moto iko pale, inawaka, inawaka. Hata nilitapika pale kwa ajili ya ile harufu, nikiimagine mtu anachomeka pale. Akachomeka. Kila watu wao watakuja kuchukua ni nini? Ni jivu. Ni jivu. Ndio watakuwa na ukumbusho. Haleluya. Na wana wa Israeli kile walikuwa wanaona ni jivu, kwa maana wameleta dhabihu, ni jivu, wanaona wanatoka wanaenda. Kama vile nilifanya ile ibada, ni jivu nilipelekea apostol. Nasi watu wa Mungu siku ya leo tunakuwa na wakati wa kutokusahau kile tumetoa katika madhabahu. Tunatoa na inakuwa ni wimbo. Hapo ndio tunaanguka mtihani. Unashinda ukiimba wimbo moja tu, si nilitoa, si nilifanya. Hata karibu utoke kanisa uende kanisa lingine, kwa maana unasema ya kwamba sija ni nini? Unashinda wimbo moja. Ukileta dhabihu, jua umeiteketeza, inakaa ni kama jivu. Kile umeenda nacho ni jivu. Kwa hiyo ukipuliza hivi itaenda tu. Toa na usahau na uende. Na wengi wetu hapo ndio tunaanguka mtihani kwa ajili ya kushindia kitu moja. Ilikuwa last week, nafikiri last week Friday, si jana hii, kulikuwa kesho, ile Friday nyingine. Apostle akakuja akaniambia asubuhi, Mungu anasema kuna viatu tuliletewa na msichana mwingine hapa kanisa. Anasema sisi huwa nashukuru hatununui viatu. Nasikianga tukiulizwa navaa namba ngapi? Na wale wanatubariki ni watu wa huduma. Kwa maana sisi tumejawa na chuki, hatuna upendo, hatuwezi sema. Ni watu wa huduma, ni watu wa dhamana sana. Ni mtu ambaye hatushiriki na yeye. Akakuja akatuletea, akatuambia unavaa nini na akaenda. Siku moja akakuja akatuletea viatu tukavaa.
Kiatu mzuri sana tukavaa. Musa akakuja akiwa ameivaa akaniambia, unaona hii kiatu nimekuja kukuonyesha. Mungu anasema kwanza tuweke chini, tusivae. Na juu yangu niletewa ya white, itabidi niitishe ingine town. Nikapiga simu, iko tuma nione, ikafika na saa 11 ikawa kiatu yake white imefika hapa. Na before kiatu ifike, hiyo squad ikaingia. Unajua tunashindianga wimbo. Badala utewe na ujue umetoka na jipu uende, unashindia wimbo. Kakuwa kumbe ile kitu, ile kiatu iko na wimbo kutoka pipeline. Ni watu wa kutoka pipeline. Ni nini? Unajua apostle, kuna wimbo inaimbwa kwa ajili ya ile kiatu. Hebu semeni. Wimbo ikaimbwa ikaimbwa nikashindwa. Ha! Kumbe ndio hii kiatu. Akaambiwa na apostle, unajua hiyo kiatu Mungu ameniambia siku ya leo nisijaribu kuvaliwa kwa muda. Kumbe ni kwa ajili ya ile wimbo mnaimba katika nyumba zenu. Na ndio Mungu ananiambia hii kiatu kwanza niweke. Kiatu tukaweka kwanza. Ni kwa ajili ya ile wimbo inaimbwa. Watu wa Mungu, kwa nini tunaleta sadaka ya kuteketeza kwa madhabahu ila hali tunatoka wimbo ya kwamba ni mimi nimefanya, ni mimi nimetoa, ni mimi ninahitaji? Kwa hivyo unasema ya kwamba juu nimetoa ngiri 10 ninahitaji nipewe. Si tujifundishe kutoa na tunasahau watu wa Mungu. Tutoe kwa madhabahu na utoke. Kuambia Bwana nimeachilia kwa madhabahu na nimeenda. Tumeona wangapi ambao wamekujia? Kuna mmoja alikuwa ametubaia keyboard. Alikujia. Wengi wenu mnajua hiyo story. Tukiwa Cheers. Poso ni mimi nilikupea 20,000 ukanunua keyboard. Mimi nirudishie zile pesa. Nilikuwa nataka ndoa na sikupokea ndoa. Apostle akasema ni sawa. Mpaka kwa polisi, kwa chief alikuwa pale juu kuandikiana. Apostle atakuwa anapata pesa ngapi? Mimi nitakuwa naona ngiri 2. Kwa hivyo ngiri 2 mtakuwa naleta yeye. Nitapea nani? Mzee wa kijiji ndio atakuwa anakujia. Mzee wa kijiji alikuwa anakuja. Tukiona tarehe 5 imefika, yule mzee ako hapa kwa kanisa. Anapewa ngiri 2. Acheni wapi? Hiyo pesa ikulipwa ikaisha. Utaikula kweli na uzuri. Yule mzee tukiwa tumebakisha siku 2 akujie, tukasikia amekufa. Alianguka akaanguka akakufa. Watu wa Mungu, wengi wetu sisi tutakufa kiroho na tuache Mungu ni kwa ajili ya wimbo ya kileta kwa madhabahu. Kwa kile nimeleta kwa madhabahu. Angalia hiyo kitu vizuri, ni mimi nimeleta, usivunje. Hujabadilisha hiyo kibeti na ni mimi nilileta, kwani hukuwa na ingine? Watu wa Mungu, niliambiwa na apostle nivunje madhabahu na nikavunja, na bado ninaona. Naye Bwana anamwambia sio sadaka zote ambazo atakubali, kwa maana ni lazima angalie moyo wako umeutoa na kiwango gani. Ni lazima Mungu angalie moyo wako unapoenda kwa madhabahu. Toa kile utaleta kwa madhabahu na sahau uenda, toka uende. Na hata siku ya kesho ukiambiwa leta, leta, toa uende. Nikiongea hivyo ninaongea nikisema hivi, siku ya jana kuna ripoti Nilipokea. Mtu anasema kanisa sitakuja. Kwa hivyo kila wakati nikikuja ninatoa ngiri moja, ninatoa 500. Kwa hivyo wacha kwanza nikae huko nje kidogo, nitafute fute pesa. Hiyo ni mtu anaelewa kile anafanya. Hiyo ripoti nilipokea siku ya jana. Nami yule alikuwa ananiambia, nikamwambia hivi, hatutolei mwanadamu, natolea aliye juu. Kwa hivyo ni yeye amekupea hata hiyo ngiri unaleta na anaweza kuichukua. Lakini nikajua ni mchanga kiwokovu. Sikumhukumu, nilijua ni mchanga kiwokovu. Ni mchanga na ukweli ni mchanga. Kwa hivyo sikumhukumu, lakini nikasema aliye tunaletea aliye juu na ndio anatupea. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuangalie ni kitu gani ambacho tunaleta kwa madhabahu, na isikuwe ni wimbo kwa kila mtu, hata kwa mke wako. Ibrahimu hakuwa na wakati wa wimbo, nimeambiwa nitoe, hakuwa na wakati. Abeli hakuwa na wimbo, aliingia katika zizi lake na akatoa. Kwa hivyo utaingia katika banki yako na utoe, na utakuwa na wakati wa kuimba wimbo moja ukikumbusha watu, ama ukisema ya kwamba mimi sitarudi kwa hiyo kanisa, nimetoa sana. Hujatolea Mungu. Uliza Mungu maswali na Mungu atatenda. Kwa hivyo hiyo dhabihu ni ile nilikuwa naongelea nikisema ya kwamba wengi wetu kanisani hapo ndio tunaanguka mtihani. Kuambia mtihani ni tatu. Katika hali ya sacrifice, teketeza dhabihu, ya mwisho ilikuwa ya damu. Damu ya Yesu. Ndio kuwe mkamilifu katika hali ya matoleo. Ndio tukue wakamilifu katika hali ya matoleo yetu. Ni lazima tuapply damu ya Yesu. Na yeyote amekiri ya kwamba nimeokoka hako na mwana. Haleluya. Tunaimba ana ushuhuda asiye na mwana shuhudia uongo. Si tunaimbanga hiyo wimbo? Eh? Na ikiwa tunaimba wimbo ya kwamba niko na huyu mwana na niko na ushuhuda, kumaanisha ya kwamba katika matoleo yako umeamini ya kwamba Yesu anatenda. Haleluya. Unaamini ya kwamba Yesu anaweza fanya jambo. Kwa hivyo damu ya Yesu unapoiweka pale katika hali ya matoleo yako, kile unahitaji hutaweza kulalamika. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Na damu ya Yesu inafanya nini? Damu ya Yesu inaleta umoja. Damu ya Yesu inaleta umoja na inaleta amani. Inaleta nini? Damu ya Yesu. Ndio na leo tuko kwa class. Ndio tukianza kutoa kutoka Sunday unajiita kwa mkutano. Ukijua ya kwamba ninapoleta kwa madhabahu hivi katika kikapu, malaika wa Bwana wametumwa, angalia ametoa ngiri moja kwa mfuko, amebakisha ngapi? Ama kwa akaunti ameacha ngapi? Kwa hivyo tutakuwa tunaogopa tukijua ya kwamba katika madhabahu Bwana ameachilia malaika wa kufanya upelelezi wa matoleo. Haleluya. Kwa hivyo neno la Bwana inatuambia ya kwamba ati damu ya Yesu inaleta umoja na inaleta amani. Kwa hivyo mtu alijua ya kwamba damu ya Yesu inaleta umoja na amani, Kile utatoa utatoka na amani, utanungunika, si ndio? Kile utaleta katika madhabahu utatoa na amani. Mimi nimetolea Bwana na ninajua Mungu atatenda, na Mungu atatenda. Kwa hivyo damu ya Yesu inaleta umoja na amani. Kwa hivyo tukianza kusema ya kwamba tutanungunika, baraka zetu hatutaweza kuzipokea. Na hatutaanza kusema ya kwamba baraka zetu zimekawia. Hatutakuwa na hiyo wimbo. Kwa maana saa zile tunatoa, shetani halali. Watu wa Mungu, shetani halali wakati tunatoa. Anakuja kuangalia ni kitu gani umeleta kwa madhabahu. Kwa hivyo shetani afanye nini? Shetani halali tunapoenda kutoa. Anajua umeambiwa na apostle, vunja madhabahu. Naambia apostle, ni ngapi? Kuna wengine wanakuanga na ile usujaa, ni ngapi? Apostle anakuambia ni 20K. Apostle nitaleta. Naye shetani hapo anasikiliza. Anajua si ulikuwa unaleta 20,000. Utang'ang'ana. Kwa maana shetani halali saa zile tunatoa, watu wa Mungu. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini sana. Tunaenda kutoa Bwana, tujue kwamba shetani halali. Na shetani huogopa hadi kuna itanishwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Jua ya kwamba neno katika kinywa chako unajua kutamka damu ya Yesu itakaza. Wengi wetu kanisani, mtumishi wangu anatuambia katika ile yako tunapotaka enda uzitakaze. Maana kuna mtu anataka hiyo sadaka, hiyo biashara yako imezoea sadaka. Katika hali ya biashara yako, shetani anajua ya kwamba katika hiyo pesa yako kuna mmoja aleta kwa ajili ya kuunga biashara yako. Kuna mtu amekupa akiwa hakutaki mema. Kuna mtu amejua ya kwamba hata kama uko na pesa hutaitumia. Kufundisha apostle, ukichukua pesa yako enda uitakaze, enda uitakaze damu ya Yesu, enda uitakaze, waambie Bwana, pesa ninaitakaza ikaweze kuwa ya baraka katika maisha yangu. Wengi wetu tukipiga sana pesa zinaanza kuleta shida katika maisha yetu, na tunaanza kufunikia madhabahu, ila hali hatujaruzisha Roho wa Bwana mahali pale. Kwa hivyo ni lazima uite damu ya Yesu. Inaweza takaza, inaweza kuongoza. Ile dhabihu unatoa inaweza kuwa baraka kwako. Ibrahimu alipoenda kutoa mtoto wake katika mlima wa Moria, alienda akaandaa mtoto wake vizuri, na kwa maana Bwana alikuwa anajua Ibrahimu ni mwaminifu, Bwana alihusisha Roho wa Bwana mahali pale, akaambia hata kama ni mtoto wangu, naomba Bwana ukaweze kumtakaza. Naitisha damu ya mwana wako Yesu Kristo ikaweze kumtakaza. Ndiposa Bwana akawa mwaminifu wake atengeneza kuangalia kaona wewe ni ile kazi unafanya Roho ndani yako. Ikiwa hata wa kuita Yesu ndani yako Bwana katika ndipo mwambia achana mtoto wako. Kutazama nimeona wewe mtu wa angalia nyuma nimetengeneza sadaka ya kutengeneza. Kuangalia katika maisha yako, uhusiano wako na Roho wa Bwana vile ulivyo, ndio Mungu akaweza kutenda maajabu katika hali ya moyo wako. Lazima uangalie. Utachukua pesa yako na hujaiombea na unahitaji Mungu afanye mema katika hiyo kazi. Utatolea Mungu fungu la kumi, utatoa sadaka mahali pale, lakini katika maisha yako yatakaa kama inafifia. Kwa maana shetani Mungu ameingia katika ile hali ya biashara yako, hujahusisha Roho wa Bwana mahali pale. Na ndio nawaambia shetani hupenda kujaribu watu wa Mungu. Kwa hivyo ni lazima uangalie ama uapply damu ya Yesu katika matoleo yako. Kile kinaweza inuka kinyume na hili dhabihu ninapeleka kwa madhabahu, Bwana ninakikataa katika jina la Yesu. Yeyote atanena negative things katika hii biashara yangu, Bwana ninamrudishia mishahara. Yeyote atainukia hii biashara yangu, namuitishia moto wa Roho Mtakatifu. Ni wangapi wanakuwa katika hali ya kuombea biashara zao ama kazi yao? Tunapea posta kazi mingi, kwa maana amekwambia toa sadaka upokee mtoto. Naanza kusema nimekaa sana bila kutoa, nimekaa sana kutoa. Lakini ujue ya kwamba wakati wa ile jambo weka ulileta na ukatoka, lakini hutaki kuombea, hutaki kuita Bwana asubuhi, mwambie Bwana, naitisha Roho wa Bwana akaweze kushuka kwa ajili ya hii biashara yangu, kwa ajili ya hii kazi yangu, kwa ajili ya ile sadaka nilipeleka kwa madhabahu. Bwana, ninahitaji ukaweze kunitetea. Kila roho yote ambayo inaweza inuka, damu ya Yesu ikaweza kuzingira. Haleluya! Kwa nini tusione mafanikio ya Mungu? Na tukijifundisha kuitisha damu ya Yesu, atatuokoa.
Petero wa kwanza
Waraka wa kwanza
mstari wa kwanza
sura ya kwanza
mstari wa
Waraka wa kwanza
mstari wa 13.
mstari wa 13 nitasoma. Hiyo kuweni tayari na makini, tumainia ile ambayo iletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza ujinga wenu.
Kwa hivyo hapo nasema saa zingine tunaleta dhabihu katika haya madhabahu, saa zile tunapoenda kujitakaza, hii apply ujinga mahali pale. Naweza sema hivyo kwa ajili ya tamaa zetu, tunaomba maombi ya ujinga mahali pale. Hebu tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu
Alikuwa mtakatifu, ule aliwakomboa, yeye ni mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mienendo yote,
katika mienendo yenu yote, kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
mtakuwa watakatifu kwa kuwa nyinyi ni watakatifu. Kwa hivyo kila jambo lolote tutafanya tukiwa sisi ni watakatifu mbele za Bwana, hakutakuwa na ugumu katika hali ya matoleo yetu. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. 17.
Mstari wa 17 nasema, na ikiwa kuna mmoja Baba, yeye ahukumu kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake. Nendeni kwa uhofu katika wakati wenu na wa kukaa hapa kama wageni. Mstari wa 16. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo
Hakukukombolewa kwa vitu ambazo zinaweza kuharibika,
kwa fedha au dhahabu,
hakukukombolewa kwa fedha ama dhahabu,
mpate kutoka katika mienendo yenu isiyofaa mlioipokea kwa baba zenu,
Ndiyo,
bali kwa damu ya thamani
kwa mbali ya damu ya dhamana
kama ya mwanakondoo asiye na dosari
asiyo na hatia,
wala mawaa, yaani ya Yesu Kristo.
Yaani ya Yesu Kristo. Haleluya! Hatukukombolewa kwa fedha ama dhahabu, tulikombolewa kwa damu ya kondoo. Haleluya! Kwa hivyo tukijua ya kwamba tulikombolewa katika hali ya matoleo yetu, hatutaleta tamaa kwa madhabahu, kwa maana tunajua ile kazi ni tunafanya. Hatutaleta ujinga wa kuleta vitu ambazo ni viwete, vipofu, wizi. Tutafanya kazi ya Mungu, kwa maana Bwana ametukomboa. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa tumekombolewa na damu ya Yesu, mtihani ama mitihani ya kiroho ya matoleo ya watu wanajua Mungu wamepita hizo mitihani tatu. Ikiwa unajua wewe ni mkamilifu mbele za Bwana, hauleti kwa maana watu wanatoa, hauleti kwa ajili ya msukumo.
Nyumba ya Bwana. Hatuko na wewe leo, kesho uko nje unatoa siri ya kanisa. Unajua kile unafanya katika madhabahu ya Bwana. Umequalify katika mtihani wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Kama wewe unajua umequalify mtihani ya Bwana, tatu, inua mkono. Inua mkono. Kama unajua ya kwamba mnajionea. Mnajionea hata hakuna kuambiwa. Kwa hivyo tumejaa madoadoa katika nyumba ya Bwana. Tumejaa madoadoa. Kwa hivyo Bwana ametuambia hatabadilika, ako katika kitini chake cha enzi. Wewe ni mwaminifu katika hali ya kutoa sacrifice, Bwana anakuwekea tiki. Burning offering, hutanungunika. Hutauliza kwani ni mimi tu, kwani apostle wanangi mwingine? Toa na uende, umepita mtihani. Kama unajua wewe ni mmoja wa nyumba ya Bwana, una imani na mtumishi wako, umequalify. Ya tatu, hauna tamaa yeyote. Ukifanya kazi ya Mungu unaanza kuuliza mtu, hauna debate ya kazi ya Bwana, umequalify. Kwa nini tusiambiwe na Bwana sisi ni washindi ama sisi tumepita mtihani? Kwa hivyo siku ya leo ninajua kila mtu amejua weakness yake mahali. Mimi ninatoa, lakini mimi nakuanga 50-50. Leo nimeokoka, kesho sijaokoka. Mimi ninakaa 50-50, unajielewa. Mimi ni mwimbaji, sifai kutoa. Kwa hivyo kila mtu akae akijiita mkutano. Najua siku ya leo Bwana umenena nasi, umetufundisha katika hali ya matoleo. Na nyumba ya Bwana sitachangia ikuwe na maskini, kwa maana mimi nimeamka, nimeenda kazi, nimeleta katika nyumba. Mimi nikitoa, sitaangalia mwenzangu ile kazi anafanya. Nafanya kazi yangu ikiwa nimejitolea. Ikiwa ni dhabihu nimeambiwa nitoe, mimi ninatoa. Siingii kwa mtu wa pili. Siulizi mawaidha. Hapo Bwana ninafanya. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Ile hali usherati nimejaza. Mimi ninafanya kazi ya Mungu, ila hali masengenyo katika kinywa changu sitoi. Kwa hivyo ninahitaji utakaso. Naye Bwana anatuambia ukihitaji kutakaswa, Bwana niko ready. Atakutakasa, atakuondolea, atakukomboa, atakukomboa. Yesu. Kwa hiyo sisi watu tuko na madoa. Vizuri siku ya leo Bwana bali kwa ulikataa akatoa sadaka. Kwa hiyo ukakubali. Kwa hivyo najua siku ya leo nihitaji ukaweze kunisamehe. Ndio ninapoachilia kwa ikaweze.
Kubariki. Ni nani anaona msamaha katika matoleo yako? Anaona leo ninahitaji msamaha. Kwa maana mitihani tatu kuna moja inaanguka. Ndio? Ni wewe unaijua, mimi ninajua, unajijua vizuri. Unajijua vizuri. Najua topic ya matoleo watu wengi hawaipendi. Na ndio tunanyamaza hivyo. Sasa wewe unaishi ukituambia mambo na utoaji. Na sisi tunatoa na tunaenda zetu. Kwa hivyo anatuambia ya kwamba haijalishi uko na pesa mingi ama ni kidogo, Bwana kuna mitihani anakuwekea. Kwa hivyo siku ya leo neno la Bwana imetufundisha, nami ninasema hivi, tutii sauti ya Bwana, yale ananena kwa madhabahu, tuinue imani yetu tuendapo kutoa, hata kama ni kidogo, kama ya yule mwanamke mjane. Macho ya Bwana yanatazama na Mungu ataikubali na ibariki. Kwa hivyo Bwana anasema hivi, watu wa Mungu, ninarudia, tutii sauti ya Mungu, inua imani unapofanya kazi ya Mungu ama unapotoa dhabihu yako, hata kama ni kidogo, kile uko nacho Mungu anajua na atakubariki. Pigia Yesu makofi. Bwana abariki neno lake. Simameni watu wa Mungu. Ni nani amebarikiwa siku ya